Sasa tumesikia hii ripoti hapa, na sisi kama wizara tunaridhishwa na jitihada zinazofanyika za kushughulikia haya matatizo, na huu ni mwanzo. Kila baada ya muda fulani watakuwa wanakwenda wanafanya, na sasa hawa ni Vodacom, lakini ni wito wangu kama waziri mwenye sekta hii kupitia mamlaka ya mawasiliano, kila mtoa huduma za simu za mkononi aende kwa wateja wake, aende kwa wadau wake, aende kwa watoa huduma wengine ambao wanawasaidia kutoa huduma kule kwa wananchi ili wasikilize. Haiwezekani ikawa ni serikali inasikiliza malalamiko ya wananchi peke yake. Tunataka serikali tusikilize, lakini na watoa huduma nao waende wasikilize. Na hawa wamefanya, na ndio matokeo ya hii ripoti. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza Vodacom kwa kuwa wa kwanza kwenye kufanya na kutekeleza maagizo haya, na niwatake watoa huduma wengine wa makampuni mengine ya simu wafuate mfano huu, na sisi tutakuwa tayari kupokea ripoti yao, na kila baada ya muda tutakuwa tunapokea ripoti, tunafanya tathmini, tunaona namna ya kuboresha na kusonga mbele pamoja. Mwisho wa siku tunataka tumhudumie Mtanzania ambaye ndio anatumia huduma hizi apate huduma bora, sahihi na ambazo zitaboresha maisha yake. Sasa baada ya kuweka huu utangulizi, maelekezo ya wizara baada ya kupokea hii taarifa. La kwanza, tumeshuhudia kwenye hii ripoti wakieleza kumekuwa na kero ya wananchi kutumiwa message au kuingizwa kwenye huduma ambazo hawakuziomba. Hii imekuwa ni kero kubwa sana, sio tu kwa kampuni hii, lakini kwa karibia kampuni zote za simu. Na Vodacom wenyewe wamesema chanzo chake ni nini. Sasa ni maelekezo kwamba jambo hili TCRA na makampuni ya simu ni vizuri tukalikomesha. Mtu asiingizwe kwenye huduma ambao hakuiomba, kwa sababu akiingizwa maana yake anatumia jambo ambalo hakulitaka, hakulikusudia. Tunataka hili likomeshwe mara moja, na ni matumaini yangu TCRA mtashirikiana na watoa huduma kuhakikisha hili jambo linakoma. Hili la kwanza kubwa sana. La pili, kumekuwa na malalamiko haya ya matumizi ya bando kwa namna ambayo mtumiaji anasema hajui imetumikaje, na Vodacom walipozunguka wanakiri kwamba nao wamelikuta likizungumzwa. Sasa wao wamechukua hatua ya kuboresha program tumizi yao, ile app yao ambayo ukiangalia unaona jinsi ulivyotumia. Lakini nataka nitoe maelekezo makampuni yote ya simu, tuboreshe hii app, tuboreshe hii program tumizi, iwe rahisi kuisoma, lakini pia itoe taarifa nyingi zaidi, ili tupunguze malalamiko ya watu kutojua wametumiaje data zao. Kwa hiyo yafanyike maboresho, na TCRA simamieni maboresho haya yafanyike ndani ya muda mfupi, maboresho yawe mazuri, usomaji wake uwe ni wa mwananchi wa kawaida, muuza nyanya wa kawaida, mtumiaji wa barabarani. Akiingia anaweza kusema kwamba nimetumia kwa namna hii, data zangu ndizo zitumia. Itasaidia kupunguza malalamiko. Kwa hiyo tufanye maboresho na tuone namna ambavyo tunawasaidia na hasa wananchi wa kawaida.